Mpenzi mtazamaji ambaye unafuatilia vipindi hivi, vipindi vya maonyesho ya Nane Nane kutoka hapa katika viwanja vya John Mwakangale jijini Mbeya, ambapo maonyesho haya yanafanyika kimataifa au kitaifa, kwa sababu katika nchi zinazotuzunguka tunaamini na wenyewe pia wanaenjoy sana kuja katika maonyesho yetu sisi hapa nchini Tanzania na kuangalia ni nini ambacho sisi tunafanya katika sekta nzima ya kilimo, mifugo pamoja na uvuvi. Mkulima ambaye anahitaji kuzalisha kwa tija nchini Tanzania anapaswa kuwa na trekta au anapaswa kuwa na kifaa hichi ambacho kinamrahisishia shughuli zake yeye za kilimo. Tunaenda kuzungumza basi na mtu ambaye anahusika na kusambaza au kuuza matrekta haya nchini Tanzania sehemu mbalimbali. Yeye atatuambia ni jinsi gani ambavyo mkulima akihitaji anaweza akapata.
Kampuni ambayo inajihusisha na uuzaji wa trekta aina ya Farmtrac pamoja na Indofarm. Sisi kwenye maonyesho ya Nane Nane tumeshiriki kama wadau wa kilimo na tumewaletea trekta za Farmtrac pamoja na Indofarm. Lakini trekta hizi wakulima wataweza kufaidika nazo kwa njia mbalimbali, kwa maana ya kwamba tuna mikopo ambayo tunaitoa na mikopo hii ina uwezo wa kudumu kwa mwaka mmoja mpaka miaka 3. Na mkulima anaweza kuanza kwa kulipa asilimia 10 mpaka asilimia 20 na kuendelea, na akajipatia mkopo huu ambao ni mkopo wa mwaka mmoja mpaka miaka 3. Ni faida tumewaletea wakulima trekta hizi zikiwa kama mkombozi katika kilimo cha kisasa. Na
Sawa, labda sifa za mkulima ambaye anahitaji aweze kupata trekta hili kwa mkopo, anatakiwa mkulima huyo awe na vigezo gani?
Sana sana tu mkulima anatakiwa awe na hicho kiasi ambacho kinahitajika ambacho ni asilimia hiyo 10 ama asilimia 20. Lakini kingine pia kwa sababu tunaamini tunayemkopesha ni mkulima, kwa maana ya kwamba mkulima huyo anatakiwa awe na mashamba kuanzia heka 15, 20 mpaka na kuendelea mpaka 100, 200. Hao ndio wateja ambao tunawahitaji sisi. Sana sana tunahitaji wateja ambao hasa ambao wanajihusisha na kilimo. Ikiwa wewe una shamba la heka 20, basi wewe ni mteja ambaye tunakuhitaji. Usiogope kwa sababu hauna akaunti benki, tutakukopesha hata kama hauna akaunti benki. Hey.
Mpenzi mtazamaji, matrekta haya ukiweza kuyatazama ni mapya kabisa. Ni matrekta ambayo unaanza nalo wewe kwanza kwa mara ya kwanza, na vigezo ni rahisi tu. Cha kwanza uwe na ardhi kiasi kidogo tu, kuanzia eka 15 kama alivyosema na kuendelea, lakini vile vile pia inatakiwa uwe na hicho kiasi ambacho amesema ni kama kianzio. Hebu labda kwa kuongea kidogo tu, katika viwanja hivi mnapatikana, lakini je, mnapatikana wapi na wapi kwingine katika msimu wa maonyesho na baada ya maonyesho?
Kwa msimu huu wa maonyesho tutakuwa tunapatikana maeneo ya Mbeya, karibu kabisa na banda la Asasi, lakini pia tupo Mbeya, tuna tawi letu Mbeya, maeneo ya Iyunga, lakini pia tunapatikana Mwanza, maeneo ya Mwanza Food pale. Cha msingi mteja hawezi kupotea sehemu tulipo sisi, anaweza kutupigia tu kwa namba zetu ili kusudi aweze kutupata kwa urahisi zaidi. Lakini pia tuna plani kwamba tayari tumeshaanza kuangalia mikoa mbalimbali ili kusudi tuweze kufungua matawi, na naamini mpaka kufikia mwakani mwezi wa 6 tutakuwa tumeshafungua matawi karibia nchi nzima. Kwa hiyo wateja wetu wote tunawakaribisha sana waweze kujipatia trekta zetu kwa ajili ya kupambana na kilimo hichi cha kisasa zaidi. Yes.
Mpenzi mtazamaji, unaweza ukawa unajiuliza maswali mengi. Moja kati ya maswali ambayo unajiuliza ni ubora na namna ambavyo matrekta haya yanadumu, matrekta ya Farmtrac.
Matrekta haya ya Farmtrac, ulaji wake wa mafuta ni kidogo sana. Kwa heka moja yanaweza kutumia lita 3 mpaka lita 3.5. Ni tofauti na trekta zingine ambazo zinatumia mpaka lita 8. Lakini pia matrekta haya ya Farmtrac yana nguvu sana shambani, kwa maana ya kwamba hata spidi yake ya kulima ni kubwa. Kwa wakulima ambao tayari wanazo trekta zetu kwa miaka 7 mpaka 8 wameleta ushahidi ya kwamba matrekta haya wanaweza kulima mpaka ekari 35 kwa siku, pengine mpaka 40 kama mteja ataamua kukesha akifanya kilimo. Kwa hiyo tuna maana ya kwamba trekta hizi ni bora kuliko trekta zingine. Lakini pia kwa upande wa vipuli vyake vinapatikana kwa urahisi sana, kwa maana ya kwamba tuna maduka Mbeya, lakini pia tuna maduka mengi Mwanza, na tumeshaanza kufungua maduka mengi mikoa tofauti tofauti.